Naam, kwa kiduchu tu pale, karibu tena zaidi tupate kuingia katika sehemu ya Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Chepalungu. Chepalungu iko kule Bomet, ambapo basi kuna mrembo mmoja wa hapa alimhakikishia mumewe kuwa amemsamehe kwa kufuja hela zake katika siasa na kumtaka arudi nyumbani akisema amechoka kaa peke yake pale. Naam, duru zasema kwamba mrembo huyo alikuwa anapanga kujenga nyumba ya kifahari, lakini mumewe akamshawishi ampe kila kitu atumie kujipigia debe kwenye uchaguzi akitamani kuwa mheshimiwa. Na akamwambia hivi, mnajua nini? Tia breki mpango wa ujenzi, nikinyakua kiti cha udiwani nitajenga nyumba kubwa ya kifahari. Nimepima vizuri na nina haki na hakika kwamba nitaibuka mshindi debeni. Jamaa alimwambia mke wake, lakini baada ya kumaliza akajua kwamba mambo kwa ground ni tofauti. Yaani umechukua pesa za mke za kujenga nyumba, umeingia kwa siasa, alafu umeshindwa. Jamaa akaogopa kwenda nyumbani, akajua hapa sasa kuna shida na mke wangu. Kuogopa kwenda nyumbani akakaa, sasa ameshindwa, atafanyaje? Mke akaangalia akaona siku zimekaa, mzee hakuji nyumbani. Akimpigia mzee anamwambia tu pole, nimeshindwa na niko na stress, sijui nitakwambiaje. Mama amemwambia fanya hivi baba, rudi nyumbani, nitakusamehe, sina shida, kuja tu tuendeleze maisha. Naam, nafikiria kina dada wako roho juu. Naam. Hey, kwa mwanaume ungesamehe mke wako amefuja pesa. Anyway, ya wawili achana nayo. Lakini basi ni vizuri kuelewana. Ni vizuri mambo yakitokea inakubidi ukubali na usonge mbele, au sio? Naam, nikimalizia pale ya kule Chepalungu Bomet, nikafika eneo la inaitwa Kehancha. Kehancha iko kule Migori, ambapo basi kuna kalameni mmoja ameshangaza majirani baada ya kushauri dada zake kuacha maringo ili wapate waume. Jamaa huyo ambaye basi amezaliwa mvulana wa pekee kwenye familia ya wasichana 6 alidai kwamba tabia ya kuwa na majivuno ilikuwa imewanyima fursa ya kuolewa. Akawaambia hivi, mnajifanya mmesoma kushinda kila mtu ili hali hamna waume. Kila wakati ni kujipiga selfie, kuweka kwa mitandao. Kama hamtaacha maringo yenu mtazeka mkiwa hapa hadi mshangae, alisema jamaa. Ai, hiyo hata kama ni kushauri ni kwa njia nzuri ama unawashauri, lakini ile marisasi unawarusha, maneno unawarusha kalikali. Ai, anyway, wakati mwingine pia ni vema kuachana maringo, lakini zaidi ya yote ukipata umeolewa, ukipata uko kwa nyumba yako, kwa ndoa yako vizuri, jifunze kushukuru Mungu. Jifunze kushukuru Mungu, maana kuna wengine watamani mahala ambapo upo bana. Kwa hivyo haya ndio hayo, mpendwa msikilizaji, katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Lakini kumbuka ahadi za Bwana hazivunjiki milele. VMM kwenye Pitapita asubuhi hii. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.